Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kisiasa, kimichezo, burudani, hard news, hadi udaku, vyote tunavileta kupitia hapa Mashushu TV. Kana sisi uweze kuenjoy na uweze kusikia mengi zaidi ambayo tumeandaa siku hii ya leo, au sio bana? Karibu kwenye sport, kwenye political zone tuweze kutizama upande wa siasa umekaaje. Bila shaka unafahamu nini kinaendelea kwa upande wa siasa hivi sasa. Makonda, yes, amekwisha anza kazi yake kama katibu wa itikadi na uenezi wa CCM. Tayari majukumu yake amekwisha yaanza na ameanza kwa moto kweli kweli. Nafikiri unafuatilia vyombo vya habari na umekutana na habari zake bila shaka. Mji umechangamka. Bwana, karibu sana uweze kutembea na mimi kuanzia hivi sasa mpaka hapo mwisho tapokwenda kuhitimisha zoezi hili zima la kupashana habari. Usisahau kubonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. E bwana, hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM kimesema hakina shaka na utendaji kazi wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kuwa ni kiongozi mchapakazi na mtiifu sana. Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Itikadi na Uenezi Paul Makonda amesema hayo leo Alhamisi Novemba 2, 2023 alipokwenda ofisini kwa Waziri Mkuu bungeni jijini Dodoma, ambapo amesema lengo la chama ni kuhakikisha ndoto ya Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwatumikia na kuwaletea maendeleo wananchi wote hususani wanyonge inafikiwa. Makonda amesema katika utendaji wa kazi sisi upande wa chama tuna matumaini makubwa na uwajibikaji na uaminifu wa waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa. Tumemwona katika maeneo mengi akisimamia shughuli mbalimbali za serikali, na nilipotoa agizo la chama kwa waziri mkuu nilitaka agizo hilo lifike kwa mtu anayeweza kuleta matokeo chanya kwa chama. Kwa upande wake, waziri mkuu amesema serikali imepokea maelekezo ya chama na kwamba itaendelea kuyafanyia kazi na kuhakikisha migogoro ya ardhi katika maeneo mbalimbali nchini inaendelea kushughulikiwa. E bwana, hayo ndo yale ambayo Makonda ameanza kuyafanyia kazi. Comment ni nini? Watu wana comment, wanasema huyu jamaa kaja vibaya, anamfokea waziri mkuu eti hakikisha umetimiza haya na haya. Are you mad? Are you crazy? Unawezaje kumcommand waziri mkuu? Nchi inamtegemea wewe, unaleta upuuzi hadharani. Kulikuwa na haja gani kumsema public? Kwani hakuna vikao vya chama chenu? Kwanza umeingia juzi tu, ghafla unaanza kutoa maagizo eti chama kinasema. Chama kimesema lini? Hata kikao kimoja hamjakaa. Acha ujuha bro. Yes, hizo hayo ni mapovu. Anasema anayejua vizuri kuhusu cheo cha Makonda anielekeze vizuri nielewe, maana nipo nyuma sana ise. Anasema mnaosoma comment tusikanyagane please. Anasema njoo tujifunze. Okay, sawa. Anasema umekuwa mlipukaji sana, sasa hivi unahangaika kusahihisha kauli zako. Anasema nchi ilipoa sana, sasa imeanza kuchangamka. Makonda, wananchi tunakupenda, tunakukubali sana, chapa kazi. Anasema mkubwa anajitetea kwa masho. Okay, sawa, haina shida. Hizo ni comment za wadau tu wakijaribu kusema kile ambacho ama kutoa maoni kwenye kile ambacho kilikuwa kikipigiwa kelele zaidi. Anasema waziri mkuu kutokana na CCM, waziri mkuu ni CCM. Majukumu ya serikali yapo katika ilani ya CCM. Makonda akiona waziri mkuu hatekelezi ipasavyo, ana mamlaka makubwa zaidi kichama kumwajibisha. Anasema mkuu wa itifaki ofisi ya waziri mkuu awajibishwe. Mpango wa mkao huo unaonyesha mwenezi ndio bosi hapo. Huyu anasema okay, anasema oya, ila Makonda lishaisha. Okay, sawa sawa sawa. Hizo ni comments za watu wakijaribu kutoa maoni yao juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye upande wa kisiasa, na mimi nahakikisha na kusogezea kwa.
Kwa uzuri kabisa yale yote ambayo yanakuwa yanajiri kutoka pande tofauti tofauti, hasa upande wa siasa. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Hakikisha unakuwa na sisi, hakikisha unabonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure nakupa kile ambacho unastahili kukipata kutoka hapa.